Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo ametupa leo ya kuendelea na maombi yetu ya awamu ya pili. Na pia nina matumaini ya kwamba umeweza kusikiliza maombi yetu ya awamu ya kwanza na pia uliweza kuomba yale maombi ya rehema. Na kama ukufanikiwa kuweza kuomba, ninakushauri uweze kufuatilia na kuweza kuomba. Lakini siku ya leo Mungu amenipa neema na ninayo furaha sana. Watu wengi mmeweza kututumia shuhuda ya mambo ambayo Mungu ameyafanya na tunamtukuza Mungu kwa vitu ambavyo anaendelea kufanya. Kwa hiyo ninaomba uendelee kuomba, lakini pia kama hukushia jambo na sisi, basi tuandikie, tunabarikiwa. Sasa leo katika awamu hii ya pili tutaenda kuomba maombi yetu sawasawa na muongozo ambao tulikwisha kuutoa, na tutaendelea na ombi la 4, la 5 na la 6. Ombi la 4 linasema ya kwamba ombea afya juu yako na juu ya familia yako ndani ya miezi 12. Kama ambavyo tumekuambia tunaombea mwaka mzima mwanzoni mwa mwezi huu ili tuweze kutembea mwaka wetu vizuri. Na pia ombi letu la 5 linasema ya kwamba omba jina lako liandikwe kwenye ardhi na mbingu. Lakini pia tukasema uwe na mafuta ambayo tutaweza kuyaombea na tutaweza kukupa maelekezo na Mungu atatusaidia sana. Lakini pia ombi la 6 tutaenda kuomba mahali popote utakapopakanyaga pawe pako, Mungu atupe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, jiandae kuomba sana. Lakini pia kama ambavyo tulitangaza kwenye awamu ya kwanza na kwenye awamu ya pili tunakutangazia pia, hakikisha unayo yale maombi yako 12, maombi ambayo unatamani kuona Mungu anakujibu mahitaji yako, ambayo ndani ya mwaka huu mzima tutahakikisha ya kwamba Mungu anakujibu. Kwa hiyo tunaomba mapema ili vitu vyote Mungu aweze kutusaidia sawa sawa na mapenzi yake. Lakini pia hakikisha uwe na malengo au mipango ambayo wewe mwenyewe unatamani kuona inatokea, unaitekeleza ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo shika pia na mipango yako, shika pia na malengo yako kwa pamoja. Wakati tunaendelea kuomba hivi vipengele tumevitaja, pia tutaweza kuombea hivyo vingine. Basi sasa tuweze kurudi kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia ya kwamba leo tunaenda kuombea kwa habari ya afya. Hii afya ambayo tunaenda kuomba leo, tunaenda kutembea ndani ya miezi yote 12. Tuhakikishe ndani ya mwaka huu afya yako iko salama, ndani ya mwaka huu afya ya familia yako iko salama, ndani ya mwaka huu wewe unakuwa uko sawa kabisa, kwa sababu neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ili andiko letu linatoka kwenye waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 2. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alituambia ufanikiwe, na ukishafanikiwa na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndio maana tumesema shika maombi yako 12 na shika mipango yako, kwa sababu neno la Bwana linatamani kuona tunafanikiwa. Lakini hatutaweza kukamilisha kufanikiwa kama afya zetu haziko sawasawa. Ndio maana tumesema tutaenda kuomba afya sawasawa na neno la Mungu ambavyo linatuelekeza ili Mungu aweze kutusaidia. Na kwa sababu gani tunataka kufanya hivyo? Mafanikio ya mwanadamu au mafanikio ya mtu yoyote yamefunga kwenye afya. Kuna muda unaweza ukawa unamwomba Mungu akufanikishe uchumi, ndio maana tunaanza kuomba vitu vingi. Tuliombea malango yetu, tuliweza kuombea Mungu atufanikishe, lakini utajikuta mtu Mungu anakubariki kwenye uchumi, Mungu anakupa kiwango fulani cha fedha, unafurahia, unasema sasa nitakamilisha jambo fulani, lakini ghafla mzazi anaumwa, lakini ghafla mtoto anaumwa, au ghafla ndo unagundua una changamoto, unatakiwa kwenda hospitali. Kwa hiyo unajikuta kile kiwango cha pesa ulichopata hauwezi kutimiliza mipango yako ulionayo. Kwa hiyo inatoka inaenda kwenye afya. Ndio maana tukasema ya kwamba mwanzoni kabisa lazima tutembee ndani ya mwaka huu wote mzima, tuhakikishe afya zetu ziko sawasawa, tufanikiwe kwenye afya. Ndio maana neno la Mungu linasema tena kwa habari ya afya, ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, ukisoma ule mstari wa 7, ukisoma Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15, neno la Mungu linasema ya kwamba na Bwana atakuondolea Ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yote mabaya uyajuayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaumwa usijisikie vibaya, au kama ulivuka na ugonjwa kutoka kwenye mwaka wa jana ukawa nao kwenye mwaka huu, ndio maana Mungu mwanzoni kabisa anataka kukuponya. Lakini kwa nini Mungu anataka kukuponya? Ili uwe mzima na ufanikiwe ndani ya mwaka huu. Ndio maana anasema ya kwamba wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya. Kwa hiyo tutaenda kutembea ndani ya mwaka huu, tutaenda kutembea ndani ya miezi 12, ili maradhi yoyote yaliyokusudiwa na nguvu za giza, yaliyokusudiwa na watu wabaya yasikae juu ya mwili wako, wala yasikae juu ya familia yako, wala yasikae kwenye malango yako, wala yasikae kwenye ukoo wako, lakini pia yasikae kwa watu ambao unawapenda, kiasi cha kwamba ukasikia mwenzangu ana jambo baya limemkuta na mimi nina kiwango fulani cha fedha, ukashindwa kumsapoti. Kwa hiyo hadi moyo ukakuuma. Kwa hiyo tutaomba, tutapita katika kila eneo, utataja mambo unaowajua, watu unaowajua, watu unaowapenda, tutapita nao salama kwenye huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapomaliza kuiombea afya sasa, tutaenda kuombea ombi la tano. Yes, tutaenda kuombea ombi la tano, ambalo ombi la tano linasema ya hivi: omba jina lako liandikwe kwenye ardhi na kwenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapomaliza kuombea afya tunaenda sasa kuombea majina yetu yaandikwe kwenye ardhi na kwenye mbingu? Kwa sababu hivi, Mungu anapokutaka kukufanikisha, anakufanikisha kwenye ardhi. Mafanikio yako yote unayapata kwenye ardhi. Ndio maana unaposoma Mwanzo kabisa, Mwanzo 1 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba na nchi. Tunapoitamka nchi tunaizungumzia hiyo ni ardhi. Kwa hiyo mwanzo kabisa Mungu aliumba mbingu alafu akaiumba ardhi. Na hii ardhi ambayo Mungu aliumba akatupa sisi wanadamu neema ya kukaa. Kwa hiyo kama ambavyo nimekwisha kusema, tutakapomaliza kuombea afya zetu, sasa tunajiona kwenye afya tuko sawa sawa. Kwa hiyo tunakuja kuiombea ardhi sasa. Sasa afya zimeshakaa njema, uzima tayari tunao, kufanikiwa tunapo, maradhi tumeyazuia hayawezi kupita, tuna uhakika tunao nguvu. Sasa tunakuja kwenye ardhi tukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ni muhimu sana uweze kuomba haya maombi. Ni muhimu sana afya yako iwe bora, roho yako ifanikiwe. Baada ya hapo, ni muhimu sana ardhi yako ikubaliane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo mabaya yote yaliyoandikwa kwenye ardhi usifanikiwe. Leo hii tutapita ndani ya huu mwaka, tutapita ndani ya hii miezi, tutapita kwenye wiki, tutapita kwenye siku, tutapita kwenye masaa, tutaharibu kila mipango ya shetani ambayo amekuandikia wewe usifanikiwe kwenye ardhi ili uweze kufanikiwa. Ndio maana Roho Mtakatifu akasema, omba jina lako liandikwe kwenye ardhi na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini pia tutataka jina letu liandikwe kwenye ardhi? Nimekwambia ili uweze kufanikiwa sasa. Kwa sababu mwanadamu tulipewa uwezo wa kutawala ardhi, tulipewa uwezo wa kuitawala nchi na kuitiisha na kuwa na vitu ambavyo Mungu alituwekea. Lakini tunaposoma kwa habari ya mbingu, tukisoma Mwanzo 27 mstari wa 28, neno la Mungu linasema hivi: Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi. Kwa hiyo ili nchi yako iweze kufanikiwa lazima mbingu ikusapoti. Kwa hiyo mbingu inacho kitu cha kusapoti ardhi yako ili uweze kufanikiwa. Ndio maana kwenye mbingu kuna umande. Kwa hiyo nchi yako ndani ya mwaka huu itadondoshewa umande kutoka kwenye mbingu. Kwa hiyo malango ya mbingu yako yatakuwa wazi na utaweza kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Ndio maana Roho Mtakatifu ananikumbusha andiko moja. Neno la Mungu linasema Yakobo alikuwa ametoka katika nchi ya baba yake akawa ameenda kwenye nchi nyingine ambayo Mungu alikuwa amemwambia aende. Alipofika mahali alipolala, aliona mbingu zimefunguka, alafu malaika wanapanda na kushuka. Walikuwa wanatoka kwenye mbingu, wanashuka kwenye ardhi, wanatoka kwenye ardhi, wanapanda kwenye mbingu.
Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kipo kitu ambacho kinatakiwa kutoka kwenye mbingu kije kwenye ardhi yako, na kitoke kwenye ardhi yako kwenda kwenye mbingu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakueleza kwa nini kitu kinachotakiwa kutoka kwenye ardhi yako kwenda kwenye mbingu, utanisikia. Tusome Yeremia 22 mstari wa 29 na mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: e nchi, nimekuambia ndugu unayenisikiliza, nchi ni ardhi. Sasa neno la Mungu linasema kwa habari ya ardhi yako, linasema hivi: e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Nchi ilikuwa inatamkiwa haya maneno, na haya maneno ilikuwa inatamkiwa nchi, lilikuwa ni neno la Bwana. Kama unavyofahamu, Bwana yuko kwenye mbingu, ameketi mbinguni. Na alipoketi mbinguni, na neno la Mungu linasema mbinguni ni kiti cha enzi cha Mungu kilipo, lakini duniani ni sehemu ya miguu yake. Kwa hiyo Mungu yupo na sisi kwenye dunia. Sasa neno la Mungu linaambia kwamba ardhi isikie neno la Bwana. Ili neno la Bwana lilikuwa linatoka kwenye mbingu, alafu linaambiwa liandike kwa habari ya mtu huyu, yamkini ni mtu huyu anayetusikiliza, au kwa habari ya familia hii, au kwa habari ya ukoo huu. Ndio maana watu wengi mnajikuta mnapita kwenye changamoto zinajirudia ndani ya miaka na miaka, hujui tatizo ni nini. Unakuta baba alipitia tatizo lile lile, unaangalia baba mkubwa lile lile, unaangalia baba mdogo lile lile, na unaliangalia kwenye familia yenu unaliona. Unakuta shangazi amepitia tatizo lile lile, mama mdogo tatizo lile lile, ndugu lile lile, linakusumbua. Ujui ni nini kinasababisha changamoto zote hizo zinakupata. Umelia, umeomba, umefanya yote ambayo ulikuwa unayafanya. Ndio maana mwanzoni kabisa mwa huu mwaka Mungu amesema mapema tuhakikishe tunatembea kwenye miezi yote kwa habari ya kukomboa ardhi zetu, kwa habari ya kujiandikia mema sawa sawa na neno la Bwana. Sasa huyu mtu anaambiwa andika ya kwamba huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Hivi unaelewa ndugu msikilizaji? Yaani ya kwamba huyu aandikiwe hizi habari ya kwamba hatakuwa na watoto, hawa ndio watu tasa. Yaani unasikitika, miaka yako mingi unatafuta uzao, ujui umefungwa wapi. Kumbe maskini ya Mungu umeandikiwa kwenye ardhi ya kwamba mtu huyu asiwe na watoto siku zote. Ndio maana tunatembea kwenye siku zote, tunatembea kwenye miezi yote, tunaupita huu mwaka kwanza ili Mungu atuweze kutusaidia. Angalia vitu vingine huyu mtu alichoandikiwa jamani. Inasema hivi, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi. Kwa hiyo huyu mtu hata akipata watoto au watoto hawatafanikiwa kabisa. Hayo maneno ndio yameandikwa kwenye ardhi. Haya maneno ndio tumeandikiwa. Kuna watu mmeandikiwa mfe na ukimwi. Kwa hiyo unashangaa, ukiangalia historia yenu ni ukimwi. Ukiangalia unashangaa, umekuwa mwaminifu, umekutana na mtu sio mwaminifu, ana ukimwi. Umekutana na mtu umeandikiwa wengine kuwa maskini, unapambana kuondoa umaskini, upo. Uelewi viko wapi? Vimeandikwa kwenye ardhi, vimeandikwa mwanzoni kabisa. Tena wanasema lisikie neno la Bwana. Sasa huyu ni Mungu ambaye sisi ndo tunataka kumwendea kwenye saa ya maombi. Tuombe, tubadilishe, tuandike mema, tuandike kubarikiwa, tuandike mafanikio. Tutamwambia, tutasema mbingu, Mungu uliyeketi kwenye mbingu, tunaandika kwenye ardhi, tuandike kwa habari ya hii familia, naandika kwa habari yangu kwamba mimi nimefanikiwa, mimi Melebi, mimi nitakuwa na uzao, mimi nitaolewa, familia yangu itafanikiwa, nyumbani kwetu hatutakufa maskini, hatutakufa tunaabudu wachawi, hatutakufa wameshikiliwa waganga, ndugu zangu hawatakufa kwenye pombe, ndugu zangu hawatakufa kwenye magonjwa. Ndio maana wengine mkifuatilia historia uko wenu utasikia watu wamekufa na kansa. Kila mtu amekufa na kansa. Hivyo vitu vinatoka wapi kama sio kwenye ardhi ambayo imeandikwa? Kwa hiyo tutapita mwanzoni mwa huu mwaka, tunapita, tunaondoa. Wewe unajua jambo gani ambalo linakusumbua? Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaposoma Mwanzo 3 mstari wa 17, hebu angalia kitu kingine. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ardhi ya mtu ambaye amekaa ili aone anafanikiwa kwenye ile ardhi, ili uone unapata kazi, ili uone unalima unapata mazao, ili uone unanunua ardhi, unajenga, unamaliza, unakaa, unastawi, ili uone uko kwenye ardhi unasoma, unafaulu. Baada ya kufaulu umepata cheti ukafanikiwe, lakini hauna unalofanikiwa. Mungu anasema hivi, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Embu angalia laana hii, mtu wa Mungu. Umelaaniwa siku zote za maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia, kwa kuwa ukuyafuata maagizo yangu, kwa kuwa ukusikiliza maonyo yangu, kwa kuwa ukushika sheria zangu ukafanya dhambi, ardhi yako imelaaniwa. Alafu imelaaniwa siku zote. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuzaa kwa uchungu, kila unachokizaa ni uchungu. Ndio maana kuna watu wana maumivu kwenye mioyo, kwa sababu kila jambo linawaletea uchungu. Huzuni zimekuwa kubwa mioyoni mwetu. Ukienda shule unafeli, unaumia. Ukirudi nyumbani nyumba haina amani, unaumia. Ukiwa umeolewa ndoa haina amani, unaachika, unaumia. Ukizaa watoto, watoto wanakuwa ni changamoto, unaumia. Ukienda hospitali magonjwa yamekubwa, unaumia. Ukienda kwenye uchumi, uchumi haupatikani, unaumia. Unatafakari, mimi nimekukosea wapi Mungu? Mimi nimefanya kitu gani? Mwingine umetoka unafikiri utaenda kufanikiwa kwa waganga wa kienyeji, ndio kwanza umeenda kujibebea milaana mikubwa, unaumia. Kwa sababu gani? Kumbe ardhi yako imelaaniwa, mtu wa Mungu. Kuna maneno ya laana yameandikwa kwenye ardhi ya kwamba ulaaniwe siku zako zote. Maanake wewe unalaaniwa mwezi wa kwanza, unalaaniwa mwezi wa pili, unalaaniwa mwezi wa tatu, unalaaniwa mwezi wa sita, unalaaniwa mwezi wa 10, unalaaniwa mwezi wa 12. Mwezi wa 12 tarehe 31 huko tena unalia, mwaka unaongezeka, unavuka na laana nde. Ukiangalia ile tarehe moja, vitu vyote vile vibaya umevuka navyo. Wewe huna raha, ni uchungu umejaa kwenye malango yako, ni uchungu umejaa kwenye kitanda chako. Depression zimezidi kwenye maisha ya watu. Hakuna tumaini, hakuna furaha, hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amenituma, ameniagiza kwenye saa ya maombi tukaombe. Mimi nitaomba kwa habari ya nyumba yangu, nitaomba kwa habari ya maisha yangu, na wewe utaenda kuomba kwa habari yako. Hapa tumekusanyikana tu ili tuweze kufanyaje? Kuomba. Ngoja nikuonyeshe andiko jingine uone namna ardhi ikiambatana na wewe inavyoweza kukusaidia. Ndio maana tunaomba ili ardhi ikapatane na sisi. Tukishapatana nayo iweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 mstari wa 15 na wa 16, neno la Mungu linasema hivi: nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Kwa hiyo huyu mtu tunayemzungumzia alikuwa anaendelea na maisha yake, asijue nyuma yake kuna nyoka. Ndio maana ukisoma unaona nyoka alikuwa nyuma ya huyu mwanamke. Alafu huyu nyoka ni adui, ni shetani, ni watu wabaya, ni watu wa nguvu za giza. Anasema nyuma yake akatoa mto kwenye kinywa, akatoa maji kama mto. Bwana Yesu asifiwe. Ili amfanye yule mwanamke achukuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili amfanye yule mwanamke uzao wake uchukuliwe, utumbukie kwenye maji, afe, aharibikiwe, apotee. Yeye anaendelea mbele, ajui aliyopangwa nyuma na shetani. Lakini asoma mstari wa 16, kitu gani Mungu alimfanyia? Kitu gani ardhi ilifanya? Neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, nchi ikamsaidia mwanamke. Aise, nilishangaa sana wakati nasoma hili neno. Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Ardhi yako ilifunua kinywa ikamsaidia mwanamke. Kumbe ndani ya mwaka huu 2025, ardhi ina uwezo wa kukusaidia wewe ukafanikiwa, ukawa na uzao, ukaongezeka, ukaenea, ukastawi. Mtu wa Mungu, natumaini kwa neno hili kwa ufupi umenielewa. Sasa natamani tukaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaombe, tukatamke ardhi yetu ndani ya mwaka huu vitu vyema, tukatamkie afya zetu ziwe salama, ili tukaongezeke kwenye nchi ambayo Bwana Mungu ametupa, ili tukaongezeke ndani ya mwaka huu ambao Bwana Mungu ametupa, ili tukastawi. Lakini zaidi ya yote, machungu tuyaache nyuma, mabaya tuyaache nyuma. Ardhi yetu ifungue kinywa, imeze mambo yote yanayotutaabisha usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ulipo, hebu nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nami usiku wa leo.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nami usiku wa leo.
Nami Bwana ninaileta afya yangu mbele zako, na ninaileta afya ya familia yangu mbele zako.
Nami Bwana ninaileta afya yangu mbele zako, na ninaileta afya ya familia yangu mbele zako.
Ninaomba ndani ya mwaka huu afya yangu iwe sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaomba ndani ya mwaka huu afya yangu iwe sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka uzima kwenye mwili wangu, ninatamka uzima kwenye mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka uzima kwenye mwili wangu, ninatamka uzima kwenye mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mitego ya nguvu za giza dhidi ya afya yangu, juu ya afya yangu aliyoipanga ndani ya mwaka huu, ninaitegua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mitego ya nguvu za giza dhidi ya afya yangu, juu ya afya yangu aliyoipanga ndani ya mwaka huu, ninaitegua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka mimi ni mzima, natamka mimi ni mzima, familia yangu ni nzima, uzao wangu wazima, mazao yangu mazima, uchumi wangu mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka mimi ni mzima, natamka mimi ni mzima, familia yangu ni nzima, uzao wangu wazima, mazao yangu mazima, uchumi wangu mzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na ninategua kila mitego ya kipepo iliyotegwa ndani ya mwaka huu dhidi ya afya yangu, dhidi ya afya yangu, kama vile neno la Mungu linavyosema, mpenzi na ufanikiwe katika mambo yako yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Na ninategua kila mitego ya kipepo iliyotegwa ndani ya mwaka huu dhidi ya afya yangu, dhidi ya afya yangu, kama vile neno la Mungu linavyosema, mpenzi na ufanikiwe katika mambo yako yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Nami ninatamka afya yangu iko salama.
Nami ninatamka afya yangu iko salama.
Nami ninatamka afya yangu iko sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nami ninatamka afya yangu iko sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Najipukuta magonjwa yote kwenye afya yangu, najipukuta laana zote kwenye afya yangu, najipukuta madhaifu yote kwenye mwili wangu katika jina la Yesu.
Najipukuta magonjwa yote kwenye afya yangu, najipukuta laana zote kwenye afya yangu, najipukuta madhaifu yote kwenye mwili wangu katika jina la Yesu.
Madhaifu nayoyajua na madhaifu nisiyoyajua, kila magonjwa yaliyo kwenye mwili wangu usiku huu ninaamuru yaondoke, yaondoke.
Madhaifu nayoyajua na madhaifu nisiyoyajua, kila magonjwa yaliyo kwenye mwili wangu usiku huu ninaamuru yaondoke, yaondoke.
Kila magonjwa yaliyokaa kwenye familia yangu ninaamuru yaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila magonjwa yaliyokaa kwenye familia yangu ninaamuru yaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Magonjwa ondoka kwenye mwili wangu, magonjwa ondoka kwenye uzao wangu, magonjwa ondoka kwenye familia yangu.
Magonjwa ondoka kwenye mwili wangu, magonjwa ondoka kwenye uzao wangu, magonjwa ondoka kwenye familia yangu.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ni mzima.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ni mzima.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninayo afya.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninayo afya.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninao ujasiri.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninao ujasiri.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninao uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka ndani ya mwaka huu mimi ninao uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Magonjwa yote ya kipepo yaliyotamkwa yanipate ndani ya mwaka huu, ninayaamuru katika jina la Yesu yatoke ndani ya malango yangu, yatoke kwenye maisha yangu.
Magonjwa yote ya kipepo yaliyotamkwa yanipate ndani ya mwaka huu, ninayaamuru katika jina la Yesu yatoke ndani ya malango yangu, yatoke kwenye maisha yangu.
Sasa nenda mbele za Mungu, ombea afya yako namna ambavyo unajua. Randa kabade yanda kaba shakataya ria kamanda kabade jekota ria masakataya o yanda kaba sakaramanda kabade yanda kaba sakataya yanda kaba baba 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 yekoria masakataya yanda kaba baba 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 ria kamanda kabade.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikileta afya yangu, ninaleta afya yangu na afya ya familia yangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye afya yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye afya yangu. Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka uzima, uzima Januari, uzima Februari, uzima mwezi wa tatu, uzima mwezi wa nne, uzima mwezi wa tano, uzima mwezi wa sita, Ninatamka uzima kwenye mwili wangu, ninatamka uzima kwa ndugu zangu, ninatamka uzima kwa familia yangu, ninatamka uzima kwa uzao wangu, uzima Januari, uzima mwezi wa pili, uzima mwezi wa tatu, uzima mwezi wa nne, uzima mwezi wa tano, uzima mwezi wa sita, uzima mwezi wa saba, uzima mwezi wa nane, uzima mwezi wa tisa, uzima mwezi wa 10, uzima mwezi wa 11, uzima mwezi wa 12.
Tunatamka uzima, tunatamka uzima kwenye afya zetu, Tunatamka uzima katika jina la Yesu. Tunatamka uzima katika jina la Yesu. Ninatamka uzima. Randa kabababa ria kamanda kabade rika shakataya rianda kabababababa oya kamanda kabade ria masakataya. Kila magonjwa yaliyowekwa kwenye familia yangu, kila magonjwa yaliyowekwa kwenye mwili wangu, ninayatamka yanaondoka ndani ya mwaka huu. Sitayaona ndani ya mwaka huu, hayataambatana na familia yangu ndani ya mwaka huu, hayataambatana na uzao wangu ndani ya mwaka huu, hayataambatana na hali yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka mimi na familia yangu tutakaa salama. Ninatamka afya, ninatamka afya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Natamka afya yangu iko imara, natamka afya yangu iko sawa.
Ninatamka afya yangu imeimarika, ninatamka afya yangu imeimarika, ninatamka afya yangu imeimarika.
Ayanda kabababa ria kataya mande oria kamanda kabade. Ninatamka afya kwenye kichwa changu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wangu wote, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye afya yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wa ndugu zangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwa watu wa familia yangu.
Rianda kabade. Omba, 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 omba mtu wa Mungu, ombea afya yako, ombea afya yako, ombea afya yako katika jina la Yesu.
Ninatamka magonjwa hayana nafasi, ninatamka wote tumepona.
Kataa magonjwa ndani ya mwaka huu, kataa magonjwa.
Ninatamka 2025 tumepona. Ninatamka 2025 hatutaumwa.
Magonjwa sio sehemu yako. Ukuumbiwa uwe na magonjwa, ukuumbiwa ulale kitandani, ukuumbiwa upate hayo majeraha.
Ninatamka 2025 tumeponywa, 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 tumeponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa baba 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 yakarata ya manda oyakataramanda oyakataramanda kabade oyakamanda kabade riakamasakataya.
Ninatamka tumepona, ninatamka tumepona. Afya yangu imekaa sawa, afya ya mama yangu imekaa sawa, afya ya kaka zangu imekaa sawa, afya ya dada yangu imekaa sawa, afya ya uzao wangu imekaa sawa, afya za marafiki zangu zimekaa sawa, afya yangu imekaa sawa, afya ya ndugu zangu zimekaa sawa.
Hakikisha unaomba, hakikisha unatamka, tamka, tamka. Ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa kwenye familia yako, ondoa hayo magonjwa kwenye mwili wako. Yanda kababababa oyakaramasakataya oyakaranda kabababa oyakaramanda kababa oyakaramanda kabade jakataramanda kabade.
Ninatamka 2025 hatutaumwa wala magonjwa mabaya hayatatupata, hayatakaa juu yetu, hayatakaa juu ya miji yetu.
Futa hizo ripoti za daktari juu yako, juu yako, juu ya hayo magonjwa.
Ninafuta kila ripoti za daktari juu yangu, ninafuta kila ripoti mbaya za madaktari juu ya familia yetu, ninafuta kila ripoti mbaya juu ya mwili wangu, juu ya afya yangu, juu ya mwili wangu, juu ya afya yangu.
Yanda kababababa randa kabababa rakamanda kabade oyakataya mande. Unavyoomba unapokea uponyaji, unavyoomba afya yako inatengamaa, unavyoomba afya yako inakuwa sawa katika jina la Yesu.
Ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka 2025 nimepona, 2025 sitaumwa.
Hakikisha unaomba. Hii ni saa ya maombi, hii ni saa ya maombi. Mtu wa Mungu, omba, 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 omba. Kataa taarifa mbaya, kataa ripoti za madaktari ndani ya mwaka huu. Kataa hizo taarifa, kataa katika jina la Yesu.
Ninakataa kila ripoti za madaktari, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Umeshakunywa madawa yamekuwa mengi, tamkia afya yako, omba kwa habari ya afya yako.
Ninatamka afya juu yangu, ninatamka afya juu ya mwili wangu, ninatamka afya juu yangu.
Yanda baba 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 rakashataya oria masakataya. Magonjwa ya kichwa hayatakupata ndani ya mwaka huu.
2025 mimi sitaumwa, mimi sitaumwa, mimi sitaumwa, familia yangu hawataumwa, uzao wangu hawataumwa.
HIV haitakupata mwaka huu. Magonjwa ya kansa hayatakupata, magonjwa ya kuumwa mbavu, magonjwa ya mtu wa mgongo, magonjwa ya kuumwa mifupa, magonjwa ya kuumwa magoti, magonjwa ya kurithi hayatakupata, hayataenda na wewe.
Sisi tutakaa salama, sisi tutakaa salama, sisi hatutaumwa, sisi hatutaumwa. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yatatuachia, hayatatupata, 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 na yasukuma nje.
Yaache mahali hapa, yaache yapukute sasa hivi, yapukute sasa hivi, yasukume kwenye malango yako, yasukume nje, yasukume nje.
Toka kwenye malango yangu wewe magonjwa, toka kwenye malango yangu, ninakusukuma nje, ninakusukuma nje, ninakusukuma nje.
Tamka uponyaji, tamka uponyaji, tamka uponyaji, tamka uponyaji.
Natamka uponyaji juu ya afya yangu, natamka uponyaji juu ya afya yangu, natamka uponyaji juu ya mwili wangu, natamka uponyaji juu ya mwili wangu.
Nasema unapona, nasema unapona, nasema unapona katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona kansa ya titi inaondoka.
Ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka nimepona, ninatamka sitaumwa, ninatamka magonjwa yatapita, ninatamka magonjwa yatapita kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Kansa ya utumbo inaondoka, kansa ya koo inaondoka. Naona kansa ya ngozi inaondoka. Naona madonda, madonda yanafunga. Hautakuwa na madonda ndani ya mwaka huu. Randa baba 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 raba baba baba baba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila magonjwa ninayasukuma nje, ninakusukuma nje.
Damu ya Yesu inapita kwenye mwili wako, inapita kwenye familia yako, inapita. Ria kashataya oyanda kabade oria baba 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 baba.
Toka kwenye malango yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwa familia yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye mwili wangu.
Naona PID sugu zinaondoka, naona kasende inaondoka. Yakatapata randa kaba baba.
Magonjwa, magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye jina la Yesu.
Naona unaponywa UTI, naona unaponywa UTI. Afya, afya inaingia, afya inaingia kwenye malango yako, afya inaingia kwenye nyumba yako.
Ninatamka mimi nina nguvu, ninatamka mimi nimepona, ninatamka mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Yanda kababa baba randa kabade. Nakwambia hamtalazwa hospitali ndani ya mwaka huu. Hakuna kwenda hospitali, hakuna kuugua sana.
2025 sitaumwa, watoto wangu hawataumwa, ndugu zangu hawataumwa.
Yakaparata randa kabade. Kila magonjwa ya kipepo achana nayo sasa hivi, achana nayo sasa hivi, achana nayo kwa sasa hivi.
Ninatamka hatutaumwa. Wewe magonjwa, toka kwenye malango yetu. Wewe magonjwa, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu, toka kwenye Malango yetu, toka kwenye malango yetu.
Yaondoe, yaondoe, yaondoe. Omba, omba, omba mtu wa Mungu, omba, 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 omba.
Lango la mwaka 2025 alitapitisha magonjwa kwenye miji yetu, alitapitisha magonjwa kwenye miji yetu.
Yanda baba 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 baba. Yakapata randa kaba baba. Rakamasakataya. Oyakarapashakataya. Oyanda kaba baba baba.
Ninapita ndani ya miezi, ninapita ndani ya miezi, ninapita ndani ya wiki, ninapita ndani ya siku, ninasukuma nje magonjwa, ninasukuma nje magonjwa, ninasukuma nje magonjwa, kila magonjwa ya kipepo, kila magonjwa ya kipepo, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu, toka kwenye mji wetu, toka kwenye mji wetu, toka kwenye mji huo, toka kwenye ardhi zetu, toka wewe magonjwa, wewe magonjwa, wewe magonjwa, wewe magonjwa uliyejificha kwenye ardhi, uliyejificha kwenye ardhi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Oya baba baba baba. Naona magonjwa ya viuno yanakuachia. Naona magonjwa ya kiuno yanakuachia. Hii yakataya manda. Oyakaramanda kabade. Naona kuna mtu unaumwa utosi. Naona ugonjwa wa utosi unaondoka. Kuumwa na kichwa, kichwa cha utosi. Haya patapa. Oyakaramanda kabade. Naona hiyo shingo inakaza. Haya pata hiyo afya, afya njema inakuwa sehemu yako ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu. Haya kayaba, haya kabababa, haya baba baba. Naona kuna mtu unaumwa sikio, naona sikio linapona, naona sikio linapona.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi.
Yanda baba baba, yanda baba baba baba, haya baba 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 baba.
Ninatamka ardhi umeponywa, ninatamka ardhi umeponywa, ardhi umefunguliwa, ardhi umeponywa.
Ria kapata ya mande. Naona kutokwa na damu kwenye pua inakauka. Huyo ni jini alikuwa anakupiga kwenye pua, inavuja damu kila siku, unawaishwa hospitali.
Wewe hautazaa magonjwa, wewe hautazaa magonjwa. Ninatamka tumepona, ninatamka tumepona, ninatamka tumepona.
Natamka afya, natamka afya kwenye huo mwili wako, natamka afya kwenye huo mwili wako.
2025 tumepona, 2025 tuna afya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yanda baba baba baba. Naona pepo la kifafa linaondoka kwenye ukoo wenu, linaondoka kwenye familia yenu.
Magonjwa ya miguu, magonjwa ya miguu, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu.
Rashataya taya oriamanda kabade oyakaraba baba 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 rakapasakataya oyakaramanda oyamanda.
Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yanayoenda vizazi hadi vizazi, toka kwenye malango yetu, toka kwenye malango yetu.
Futa hayo magonjwa ya kurithi. Yakaraba baba baba raba baba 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 rakababa baba baba.
Ninakufuta kwa damu ya Yesu, ninakufuta kwa damu ya Yesu, ninakufuta kwa damu ya Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu nafuta magonjwa yote kwenye familia yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye familia yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye nyumba yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye lango langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nafuta magonjwa yote kwenye familia yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye familia yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye nyumba yangu, magonjwa ya kurithi nayafuta kwenye lango langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sukari na kufuta kwenye nyumba yangu, HIV na kufuta kwenye nyumba yangu, kansa na kufuta kwenye malango yangu, kuanguka kifafa na kufuta kwenye malango yangu, kuumwa na kichwa na kufuta kwenye malango yangu, UTI sugu na kufuta kwenye malango yangu, homa za ghafla na kufuta kwenye malango yangu, magonjwa ya kwikwi na kufuta kwenye malango yangu, uti wa mgongo na kufuta kwenye malango yangu, magonjwa ya mifupa na kufuta kwenye malango yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufuta ndani ya mwaka huu, katika jina la Yesu, na kufuta ndani ya mwaka huu.
Sukari na kufuta kwenye nyumba yangu, HIV na kufuta kwenye nyumba yangu, kansa na kufuta kwenye malango yangu, kuanguka kifafa na kufuta kwenye malango yangu, kuumwa na kichwa na kufuta kwenye malango yangu, UTI sugu na kufuta kwenye malango yangu, homa za ghafla na kufuta kwenye malango yangu, magonjwa ya kwikwi na kufuta kwenye malango yangu, uti wa mgongo na kufuta kwenye malango yangu, magonjwa ya mifupa na kufuta kwenye malango yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufuta ndani ya mwaka huu, katika jina la Yesu, na kufuta ndani ya mwaka huu.
Wewe magonjwa, sikia neno la Bwana, hauhitajiki ndani ya mwaka huu.
Wewe magonjwa, sikia neno la Bwana, hauhitajiki ndani ya mwaka huu.
Ninakufuta kwenye mwaka wangu, nakufuta mwezi huu wa kwanza, nakufuta mwezi wa pili, nakufuta mwezi wa tatu, nakufuta mwezi wa nne, nakufuta mwezi wa tano, nakufuta miezi yote hii 12 katika jina la Yesu.
Ninakufuta kwenye mwaka wangu, nakufuta mwezi wa kwanza, nakufuta mwezi wa pili, nakufuta mwezi wa tatu, nakufuta mwezi wa nne, nakufuta mwezi wa tano, nakufuta miezi yote 12 katika jina la Yesu.
Ninatamka afya njema kwenye malango yangu, ninatamka uzima kwenye nyumba yangu, ninatamka mwili wangu unakaa sawa, ninatamka afya yangu inarejea ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka afya njema kwenye malango yangu, ninatamka uzima kwenye nyumba yangu, ninatamka mwili wangu unakaa sawa, ninatamka afya yangu inarejea ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Omba afya, omba afya njema.
Oh, ninaomba afya njema kwenye mwili wangu, ninaomba afya njema kwenye mwili wangu.
Rashanda kabade, rakanda kabade, yanda kabade. Omba mtu wa Mungu, huo ni wajibu wako.
Ninatamka mimi nina afya njema, ninatamka familia yangu ina afya njema, ninatamka sisi tuna afya njema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Rishataya oya manda kabade, ria kamasakatayo, ria manda kabade, ria mama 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 oya kataya, ria kamanda kabade, ayanda kabade, ria kamasakataya oya shataya, ria kamanda kabade, rishataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka magonjwa yote yanaondoka, ninatamka magonjwa yote yanaondoka. Tumepona, tumefunguliwa, tumepona, tumefunguliwa,
Tangaza uponyaji kwenye malango yako.
Yako.
Natangaza uponyaji kwenye malango yangu, natangaza uponyaji kwenye huu mwaka, natangaza uponyaji kwenye huu mwaka.
Tangaza uponyaji kwenye huu mwaka wako. Jata parata randa kabababa randa kabababa rata ya kabasata rata ya manda ya manda rakapashata.
Magonjwa yote nimeacha mwaka uliopita, magonjwa yote nimeacha mwaka uliopita, ninatangaza uponyaji kwenye lango la 2025 kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza uponyaji.
Ninatangaza uponyaji, ninatangaza uponyaji, uponyaji, uponyaji umepita kwenye nyumba yangu, uponyaji umepita kwa ndugu zangu, uponyaji umepita kwenye uzao wetu, uponyaji umepita kwenye nyumba yetu.
Watoto wangu hawataumwa, mume wangu hataumwa, mke wangu hataumwa, uzao wangu hautaumwa, mama yangu baba yangu hawataumwa, ndugu zangu, marafiki zangu, yanda kabade, majirani zangu, uponyaji kwenye ardhi, uponyaji kwenye ardhi yangu, riata ya manda kabade, katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza uponyaji.
Baba, tunakushukuru.
Baba, tunakushukuru, asante kwa neema yako.
Sasa tuingie kwenye ombi linalofuata, ombi ambalo la tano tulisema ya kwamba tutaomba jina letu liandikwe kwenye ardhi na kwenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ardhi yangu.
Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ardhi yangu.
Neno lako linasema kwenye Yeremia 29 na 30 ya kwamba neno linasema kwenye Yeremia 22 mstari wa 29 na 30, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Neno lako linasema kwenye Yeremia 29 na 30 ya kwamba neno linasema kwenye Yeremia 22 mstari wa 29 na 30, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andika maneno haya kwenye hii ardhi, ya kwamba ardhi yangu imefanikiwa, ya kwamba ardhi yangu imekombolewa.
Bwana asema hivi, andika maneno haya kwenye hii ardhi, ya kwamba ardhi yangu imefanikiwa, ya kwamba ardhi yangu imekombolewa.
Andika maneno haya kwenye ardhi hii, ya kwamba mimi nimekombolewa, ya kwamba mimi nimewekwa sawa, ya kwamba mimi nimeponywa, ya kwamba mimi nimefanikiwa.
Andika maneno haya kwenye ardhi hii, ya kwamba mimi nimekombolewa, ya kwamba mimi nimewekwa sawa, ya kwamba mimi nimeponywa, ya kwamba mimi nimefanikiwa.
Ardhi yangu andika maneno haya, ya kwamba magonjwa hayatakaa kwenye ardhi yangu, ya kwamba umaskini hautakaa kwenye ardhi yangu, ya kwamba mafanikio yaandikwe kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ardhi yangu andika maneno haya, ya kwamba magonjwa hayatakaa kwenye ardhi yangu, ya kwamba umasikini hautakaa kwenye ardhi yangu, ya kwamba mafanikio yaandikwe kwenye ardhi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa omba, nenda mbele za Bwana, andika vitu ambavyo unavitaka kuviona kwenye ardhi yako.
Mungu, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, ninaandika ardhi yangu imebarikiwa, ninaandika habari za mtu huyu, ninaandika habari mpya za kunihusu, ninaandika mimi nimebarikiwa, ninaandika mimi nimependelewa, ninaandika mimi nimefunguliwa, nimeandika mimi nitafanikiwa, asubuhi nitafanikiwa, mchana nitafanikiwa, jioni nitafanikiwa.
Randa kabade riakata ya mande, andika kwenye ardhi yako, andika habari zako. Riakata ya manda yande, ninaandika habari zangu, habari zangu mimi Melebi, naandika kwenye ardhi yangu ya kwamba Melebi nifanikiwe, Melebi nistawi, Melebi nipendeze, kibali changu kiongezeke, nyota yangu iwake. Randa kabade, andika, andika, andika kwenye ardhi yako, andika kwenye ardhi yako, andika kwenye ardhi yako, andika, andika hayo maneno.
Ninatamka mimi nimependelewa, ninatamka mimi ni mti mchanga uzao sana, mimi ni mti mchanga uzao sana.
Randa kabababa, randa kabababababa, rakapataya riakataya mande, andika, andika kwenye ardhi yako ya kwamba maelfu wataanguka, makumi elfu yataanguka, lakini wewe utakaa salama.
Ninaandika ya kwamba mimi sitagharikishwa, ninaandika ya kwamba mimi nitafanikiwa, ninaandika ya kwamba umasikini sio fungu langu, ninaandika ya kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni mbarikiwa wa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu uko salama, ndani ya mwaka huu uko salama. Yanda baba baba rakayakata ramanda kabade randa kabade, andika ardhi, andika kwenye ardhi yako, andika, andika, andika mtu wa Mungu, andika mtu wa Mungu.
Ninaandika mema yatanifuata, ninaandika uzao wangu umebarikiwa, ninaandika matunda ya nguvu zangu nitayaona, nitayaona, nitayaona.
Jekataya randa kabade, utafanya kazi, utapata faida.
Ninaandika rakana masakataya erabazeda orakana masakataya erapapapa erapana masakataya erabababa erabababa.
Rata ya mandaya, utafungua biashara, utaona faida. Randa kabababababa, utatafuta mali, utaipata. Andika, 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 andika kibali chako, andika kibali ndani ya mwaka huu, andika nyota yako itang'aa, andika utainuka, andika utastawi.
Ardhi andika, ardhi andika, ardhi andika, ndani ya mwaka huu malengo yangu yatatimia. Andika ndani ya mwaka huu mimi nimebarikiwa, mimi nimepewa kibali, mimi nimependelewa, mimi nitafanikiwa.
Rashataya rianda kabare, andika mtu wa Mungu, andika kwenye ardhi yako, sema neno la Bwana, sema neno la Bwana, sema neno la Bwana.
Kila nitakachokigusa kitachanua, kila nitakachokigusa kitabarikiwa.
Jitamkie mema, jitamkie baraka, jitamkie unapotaka.
Era papa papa, era papa papa.
Andika ya kwamba utashinda uchaguzi, andika ya kwamba nyota yako itang'ara, andika ya kwamba wasaidizi watakuja kwako, andika ya kwamba utapata mali zako, andika ya kwamba utashinda kesi, andika ya kwamba utamaliza madeni, andika ya kwamba wewe sio tasa, uzao wako utauona, andika ya kwamba mauti haitakaa kwenye malango yako, andika utakufa, andika utastawi, andika wokovu utapata, andika mtu wa Mungu, Andika kwenye ardhi, andika, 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 andika yote.
Andika ya kwamba utashinda uchaguzi, andika ya kwamba nyota yako itang'aa, andika ya kwamba wasaidizi watakuja kwako, andika ya kwamba utapata mali zako, andika ya kwamba utashinda kesi, andika ya kwamba utamaliza madeni, andika ya kwamba wewe sio tasa, andika ya kwamba, andika ya kwamba uzao wako utauona, mauti haitakaa kwenye malango yako, andika utakufa, andika utastawi, andika wokovu nitaupata, andika mtu Wa Mungu, andika ardhi, andika ardhi, andika, mimi sitakufa bali nitaishi ili niyashuhudie matendo makuu ya Bwana.
Randa kabababa ayataramanda kabada oyakaramanda kabade oyakaramanda kabade oyakaramanda kabada yakata yakarata ayakaramande oyakaramande yanda baba oya baba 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 aya baba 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 aya baba baba aya baba baba.
Ardhi andika, mimi sitakufa, mimi sitakufa, maana mauti haitapita, maana mauti haitapita kwenye malango yangu. Ardhi andika, kila nitakachokigusa kitafanikiwa. Ardhi andika, mimi nimependelewa. Ardhi andika, nitafanikiwa asubuhi, nitafanikiwa mchana, nitafanikiwa jioni.
Andika ardhi yangu, andika ardhi yangu ya kwamba mimi Melebi ya niko salama. Ardhi yangu andika ya kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi sitapotea kwenye nchi, mimi sitapotea.
Orapana masakataya erabababa erabababa orakana masakataya erakona masakataya oriakona mande rapakorobosika rapakorobosika.
Jina langu litasikika kwenye malango yangu, mimi nitanyanyuka na kuangaza, mimi nitakuwa juu tu, mimi ni kichwa wala si mkia.
Ardhi andika orapana mande orapana masakataya.
Ardhi yangu andika, ardhi yangu yaandikwa ya kwamba imeamuru niokolewe, ya kwamba imeamuru nitafutwe, ya kwamba imeamuru nishindwe.
Ardhi andika orakona mande oriakana masakataya erabababa erabababa erakana mande.
Andika kwenye ardhi yako. Aya paramanda kabade, aya paramanda kabade, oya kataya rashata randa kabade, aya baba baba, aya papa papa.
Ardhi andika, ardhi andika ya kwamba mimi mafanikio yangu hayatategemea majira, hayatategemea majira.
Andika kwenye ardhi, andika kwenye mbingu, andika mtu wa Mungu.
Nitafanikiwa Januari, nitafanikiwa hadi Disemba, nitafanikiwa Juni, nitafanikiwa vipindi vyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aya pataya manda yanda kabade rashata ya mama. Andika mwezi wa kwanza, andika hayo maneno, yaandike kwenye mwezi wako wa pili, yaandike hayo maneno.
Rapana masakataya erakana mande. Ardhi andika erapana mande.
Andika maneno ya ushindi, andika maneno ya kustawi, andika mwezi wa tatu, andika hayo maneno, andika, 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 andika mwezi wa tano, andika, andika, andika.
Mimi sitaishia njiani, mimi sitaishia njiani, mimi sitaishia njiani. Ardhi andika, yote ninayoyatafuta nitayaona, nitayaona, nitayapata, nitayashika.
Rashata randa kabade, randa kabade, randa kabade, ramba kabade, arabasha rashata aratapata rashata ya.
Ardhi andika, utajiri na heshima vitanifuata, utajiri na heshima vitanifuata. Ardhi andika, mimi nitainuka.
Andika mwezi wa sita, andika mtu wa Mungu, andika kwenye ardhi yako, andika kwenye ardhi yako, andika mwezi wa saba, andika mwezi wa nane, andika hayo maneno mwezi wa tisa, andika mwezi wa 10, andika mwezi wa 11, andika mwezi wa 12.
Ardhi andika, mimi nitainuka. Erapana masakataya orabababababa erakana mande orapapapapa. Ardhi andika, mimi nitazaa sana, mimi nitazaa sana, miji yangu itazaa sana.
Yakapata randa kabade ayaparashata aramanda kabade yaka oyakarabababa.
Erakona mande erapapapapa. Ardhi zitanizalia manono, mbingu zitanidondoshea umande.
Andika aibu haitambatana na wewe, andika aibu haitakaa kwako, andika aibu haitakaa na wewe.
Andika erapapapa erapasekata eradadadada orakona mande ratatatata.
Futa hiyo aibu, ifute kwenye ardhi yako, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa ndani ya umwaka, futa aibu zote, futa karasha randa kabade ayakaramana ayakarabade arabababa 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 yakaramana.
Ninafuta aibu kwenye ardhi yangu, ninafuta aibu zote kwenye malango yangu, ninafuta aibu hazitanipata. Ninaandika aibu hautapita kwenye malango yangu. Orakana masakataya ikaranamande, katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema yule nyoka akamfata mwanamke kwa nyuma, alafu kwenye kinywa chake akatema maji yakawa kama mto.
Neno la Mungu linasema yule nyoka akamfata mwanamke kwa nyuma, alafu kwenye kinywa chake akatema maji yakawa kama mto.
Lengo la yule nyoka ilikuwa ni kumwangamiza yule mwanamke katika jina la Yesu.
Lengo la yule nyoka ilikuwa ni kumwangamiza yule mwanamke katika jina la Yesu.
Nami ninatamka kila nyoka katika jina la Yesu.
Nami ninatamka kila nyoka katika jina la Yesu.
Nami ninatamka kila adui aliye nyuma yangu, anayenifuata nyuma, akatema maji, akatengeneza mto, akatema mabaya ili anipate.
Nami ninatamka kila adui aliye nyuma yangu, anayenifuata nyuma, akatema maji, akatengeneza mto, akatema mabaya ili anipate.
Ardhi, kaa upande wangu, ardhi nitetee, fungua kinywa sawa sawa na neno la Bwana.
Ardhi, kaa upande wangu, ardhi nitetee, fungua kinywa sawa sawa na neno la Bwana.
Mezayo mabaya, mezayo mabaya, mezayo maji, mezayo mashimo, mezayo mabaya, meza maneno yao, meza laana zao, meza mauti zao, meza kushindwa kwao.
Mezayo mabaya, mezayo mabaya, mezayo maji, mezayo mashimo, mezayo mabaya, meza maneno yao, meza laana zao, meza mauti zao, meza kushindwa kwao.
Wewe ardhi, uwe upande wangu, fungua kinywa chako sawa sawa na neno la Bwana.
Wewe ardhi, uwe upande wangu, fungua kinywa chako sawa sawa na neno la Bwana.
Meza laana zao, meza hizo aibu, meza hizo kushindwa, meza huko kuanguka, meza kila ubaya walioutega nyuma yangu, walioutega mbele yangu, walioutega juu yangu.
Meza laana zao, meza aibu zao, meza huko kushindwa, meza huko kuanguka, meza kila ubaya walioutega nyuma yangu, walioutega mbele yangu, waliotenga juu yangu.
Ardhi wewe, kwa jina la Yesu ninakuamuru, kwa damu ya Yesu, fungua kinywa, meza mabaya, fungua kinywa, meza magonjwa, fungua kinywa, meza mauti katika jina la Yesu.
Ardhi wewe, kwa jina la Yesu ninakuamuru, kwa damu ya Yesu, fungua kinywa, meza mabaya, fungua kinywa, meza magomvi, fungua kinywa, meza mauti katika jina.
Mwezi wa kwanza, ardhi yangu, fungua kinywa chako, meza uchawi, meza uganga. Mwezi wa pili, ardhi fungua kinywa, meza mabaya, meza dhambi, meza mikosi, meza yote walioniandikia. Pita kwenye huu mwezi, pita na mwezi wa tatu, pita mwezi wa nne, pita mwezi wa tano, pita na mwezi wa sita, kila mitego walionitegea kwenye ardhi yangu, ardhi meza, ardhi meza, kila mabaya walioniandikia kwenye ardhi yangu, ardhi meza, ardhi meza, kila laana walizozichora kwenye ardhi yangu, ardhi meza, katika jina la Yesu. Mwezi wa saba na mwezi wa 12, ninatamka ardhi yangu ikae upande wangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Randa kabade, nami natamka sawa sawa na neno la Bwana. Bwana akakasirika, akailaani ardhi, akasema ardhi umelaaniwa kwa ajili yao, na siku zote uwazalie machungu, nami ninalibatilisha ili neno siku ya leo, nami ninasema Bwana unibariki, unibariki, na kinywa chako kitamke baraka juu yangu, nami naamini ya kwamba umenibariki, nami nasema ardhi yangu umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Nizalie mafanikio siku zote za maisha yangu, mafanikio kwenye uchumi, mafanikio kwenye afya, mafanikio kwenye uzao, mafanikio siku zote, mafanikio kwenye mwaka wote, mafanikio asubuhi, mafanikio jioni, mafanikio Jumatatu, mafanikio Jumapili, katika jina la Yesu. Ardhi yangu ninakuandika, umebarikiwa kwa ajili yangu, uzao wangu umebarikiwa kwa ajili yangu, mashamba yangu yamebarikiwa kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mema yatanifuata siku zote za maisha yangu. Sasa twende kwenye ombi la tano. Neno la Mungu linasema kwenye ombi la sita, neno la Mungu kwenye mwongozo tulikuwa tunasema omba mahali popote utakapopakanyaga pawe pako. Sawa sawa na neno la Mungu ambalo linatoka kwenye Yohana 1 mstari wa 3. Neno linasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha tunaenda kuomba hilo andiko, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, kwenye Joshua 1 mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia mtumishi wangu Musa. Sema Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, nami ninasimama kwenye ardhi yangu, ninatamka ndani ya mwaka huu, kila mahali nitakapopakanyaga umenipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, nami ninasimama kwenye ardhi yangu, ninatamka ndani ya mwaka huu, kila mahali nitakapopakanyaga umenipa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu nitamiliki na kutawala.
Ndani ya mwaka huu nitamiliki na kutawala.
Ndani ya mwaka huu nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndani ya mwaka huu nitamiliki na kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitatawala ardhi, nitatawala mipaka, nitatawala vyote, nitamiliki ardhi, nitamiliki biashara, nitamiliki uchumi, nitajenga kwenye ardhi, nitastawi kwenye ardhi.
Nitatawala ardhi, nitatawala mipaka, nitatawala vyote, nitamiliki ardhi, nitamiliki biashara, nitamiliki uchumi, nitajenga kwenye ardhi, nitastawi kwenye ardhi, kila mahali nitakapopakanyaga patakuwa pangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mahali nitakapopakanyaga patakuwa pangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno la Bwana ambalo amelisema kwenye Joshua 1 mstari wa 3, nami ninaamini, nami ninaamini ya kwamba nilipopakanyaga nimepatawala, nilipopakanyaga nimepachukua, katika jina la Yesu.
Sawa sawa na neno la Bwana ambalo amelisema kwenye Yoshua 1 mstari wa 3, nami ninaamini, nami ninaamini ya kwamba nilipopakanyaga nimepatawala, nilipopakanyaga nimepachukua, katika jina la Yesu.
Nami ninatamka sitakaa kwenye hii ardhi mahali ambapo adui zangu wanataka nikae, bali nitakaa mahali ambapo Mwenyezi Mungu Baba wa milele, Mungu muumba wa mbingu Mbingu na nchi, ndipo nitakapokaa katika jina la Yesu.
Nami ninatamka sitakaa kwenye hii ardhi mahali ambako adui zangu wanataka nikae, bali nitakaa mahali ambapo Mwenyezi Mungu Baba wa milele, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ndipo nitakapokaa katika jina la Yesu.
Sasa nyanyua mafuta yako yoyote ulionayo, hata kidogo, yawe mafuta ya maji, yawe mafuta ya kula, yanyanyue. Nitaenda kuyatamkia maneno, alafu utayamwaga kwenye ardhi yako. Kwa kufanya hivyo, utakapoyamwaga kwenye ardhi yako, kila nira ambayo ulifungiwa kwenye ardhi imevunjwa. Kila maneno yaliyoandikwa kwenye ardhi tunayafuta kwa kutiwa mafuta, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kutiwa mafuta nazo nira zilivunjika. Kwa hiyo tunachukua ya mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu kwenye ardhi zetu. Kwa kutiwa mafuta kila lililoandikwa kwenye ardhi likafutike. Sasa weka mafuta kwenye kiganja chako cha mkono, mafuta yako yoyote, kama una mafuta ya maji, kama una mafuta yale ya mizeituni, kama una mafuta ya kura, kama una mafuta ya nazi, weka kwenye mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mafuta haya ambayo watoto wako wameyanyanyua saa hii, nami ninayabariki, nami ninayanyunyuzia damu ya Yesu, nami ninayaandika haya mafuta. Wewe mafuta, ninakuandika neno la Bwana. Sikia neno la Bwana kwa mtu huyu aliyoyashika, ya kwamba utakapomiminika kwenye ardhi, kila nira ambayo ipo kwenye familia hii, kila nira ambayo ipo kwa mtu huyu, kila nira za kipepo, nira za kichawi, kila maneno ya laana, kila maneno ya kichawi, kila madhabahu ya kipepo, kila maneno mabaya, kila maneno ya mauti ambayo familia hii, ambayo mtu huyu, ambao ukoo huu yametamkiwa kwa mafuta haya, yatakapomwagwa kwenye hii ardhi yakafutike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafuta, pokea neno la Bwana. Mafuta, pokea upako. Uwe na nguvu za kufuta nira, uwe na nguvu za kufuta mayo maneno, uwe na nguvu za kufuta laana. Ninakutuma kwa upako huu, futa hayo maneno kwenye ardhi hizi, futa hayo maneno kwenye nyumba hizi, futa hayo maneno ya laana kwenye malango haya katika jina la Yesu. Nami ninatamka hii nyumba haitakufa kama adui wanavyotaka. Nami ninatamka mauti za kipepo hazitakuwa na nafasi kwenye ardhi zetu. Nami ninatamka umaskini wa kipepo hautakuwa na nafasi kwenye ardhi zetu. Nami ninatamka maneno yoyote ya laana, maneno mabaya, maneno ya kichawi, maneno ya kurudisha nyuma. Nami ninatamka kila utasa, nami ninatamka kila uongo, nami ninatamka majini mahaba, nami ninatamka addiction zote, nami ninatamka kila ubaya, kama vile wachawi wanavyochota unyayo wa ardhi kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kumloga. Nami tutakapomwaga haya mafuta kwenye hii ardhi, tunaikomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka kama mtumishi wa Bwana ya kwamba hii nyumba imekombolewa, ya kwamba hii nyumba imekombolewa. Popote wanapoisikia hii sauti, ninafuta magonjwa kwenye hii ardhi, ninafuta ubaya kwenye hii ardhi. Ninatamka nyumba zimestawi, ninatamka ardhi zimestawi, ninatamka ardhi zimebarikiwa. Na yeyote, e Bwana, baada ya hapa atakapoenda kufanya jambo lolote kwenye ardhi, ninatamka tukastawi, ninatamka tukaongezeke, ninatamka tukazae, ninatamka tukapate ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kama ambavyo Bwana utakomboa ardhi zetu, natamka neema kwenye mbingu, mbingu zetu ziwe wazi, mbingu zetu zikadondoshe umande, umande ambao utatusaidia tupate manono kwenye ardhi zetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa mtu wa Mungu, mshukuru Bwana, alafu mwagia hayo mafuta kwenye hiyo ardhi.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Shukuru.
Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante e Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki e Bwana.
Randa kabade, yanda kabade, riashata manda kabade, riko bataya, jekota ramande, rakamanda kabade, riko masakataya, rashataya mande, zekotoria kataya, randa kabadaya mande, rakamanda kabade, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante.
Nasi tunapoenda kumwaga mafuta kwenye ardhi zetu, tunatamka kila nira zinavunjika, tunatamka kila nira zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakushukuru, asante kwa sababu umetufungua, asante kwa sababu umetukomboa, asante kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye ardhi na kwenye mbingu.
Yanda kabade, rashataya, zakaramanda kataya, yakataya. Amen. Amen. Na kama umesikia kipindi hiki na hujaokoka, Maombi haya yatakuwa ni bure usipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka, Yesu anaingia kwako na anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa wa kwako. Kwa hiyo kama utasema leo hii nimekubali, basi fuatilia maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Leo hii ninakupokea ndani ya moyo wangu.
Leo hii ninakupokea ndani ya moyo wangu.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Niwe wako na wewe uwe wangu, na nikutegemee na nikutumikie kwa uaminifu wote hata nitakapokufa.
Niwe wako na wewe uwe wangu, na nikutegemee na nikutumikie kwa uaminifu wote hata nitakapokufa.
Amen. Kwa kusema hivyo basi utakuwa umeokoka.
Amen.
Na pia kama umeokoka, tuandikie SMS kwenye hizi namba 0716 052202, 0716 052202. Tutaendelea kukuombea ili Mungu aendelee kukusimamisha kwenye neema hii ya wokovu. Lakini pia kama unataka kujiunga kwenye magrupu yetu haya ya saa ya maombi, au una changamoto yoyote unataka kutupigia simu ili tuweze kuomba pamoja na wewe, basi utapiga kwenye hizi namba 0716 052202. Mungu akubariki na tuonane kwenye maombi awamu ya tatu. Asante.
Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri pia. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza